Baba, simama mwenyewe.
Unajua mwanangu, tumeongea mambo mengi sana, lakini ninachokusii mwanangu, nenda shule kwa ajili ya masomo. Usiende shule kwa ajili ya kutafuta ugomvi. Usiende shule kwa ajili ya kushindana na mtu mwingine, kwa sababu wale ni wajinga. Usiingie kwenye ujinga wao, usiwafate kile wanachokisema. Sawa mwanangu, najua nakutegemea wewe sana. Yule ni mjinga, usimfuatilie. Usikie mwanangu, achana na Ngungi, yule kijana ni mtu mpumbavu tu.
Baba, mimi nimekuelewa. Sitoweza kufocus kupambana na kufuatilia maisha ya watu, bali nitapambana na masomo yangu ili nifanye vizuri vizuri zaidi hata kuliko ninavyofanya sasa hivi.
Vizuri, najivunia wewe mwanangu kwamba shule unapenda, masomo unapenda, na pia darasani wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza, na hata shule uliyotoka ya Mtakuja wewe ndio ulikuwa unashika nafasi ya kwanza. Au wengine ni wanafanya upuuzi tu, kama huyu Ngungi anayekufuatilia kwenye maisha yako, anashindwa kufocus na masomo. Achana naye, huyo ni mjinga, anakuja kufuatilia wewe kwenye maisha yako. Au ni wajinga tu, achana nao, wanafanya upuuzi darasani, hawaendi kufuata elimu, wanaenda kufanya ujinga tu. Ndio maana hata darasani wanakuwa wajinga.
Hata mimi mwenyewe najivunia baba kuwa na akili. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipatia akili ya kufanya vizuri darasani na kwenye maisha pia. Lakini baba, inatakiwa tambue kwamba sisi binadamu tuna akili tofauti, tumepewa akili tofauti. Kuna wanafunzi wengine wanasoma, wanatumia muda mwingi kukariri definition, wanatumia muda mwingi kukariri pointi chache, lakini sio muda kitambo zile definition na pointi chache walizozikariri zinapotea kichwani mwao. Ni tofauti na sisi wengine. Kwa mfano mimi nikisoma na kariri definition kwa muda mchache na zinakaa kwa muda mwingi baba. Hapo ndo maana nakwambia watu tumepewa akili tofauti.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa, lakini kikubwa nachokusii, inatakiwa muombe Mungu kwa haya majaribu unayoyapitia shuleni. Muombe Mungu sana, kwa sababu ukimuomba Mungu naye anatenda. Mungu aweza akamwacha mtoto wake wakati amemuomba. Mwanangu, nakusihi sana, kwenye masomo yako anahitaji Mungu ili ufike sehemu unapopahitaji, basi muombe Mungu. Sawa mwanangu.
Wanakula sio maharagwe. My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu wali.
Hivi wewe una matatizo gani? Kukulisha nikulishe mimi, kodi ya nyumba nikulipie mimi, alafu nipande kichwani kwa kipi? Au unanichukuliaje wewe?
Hivi unajua rafiki yangu, yaani sila tunachozungumzia nini? Sijakuelewa kabisa.
Unajizima data eti? Au umeshaanza kupata ugonjwa wa akili sasa tukupeleke Mirembe eti? Naomba unisikilize kwa makini, maana sitarudia kukuita hapa kistaarabu. Nakwambia hivi, utoke kwenye njia zangu na uache kunifuatilia. Hatulingani. Kama umekuja kusoma, soma. Kama umekuja kumfuatilia Crescencia, endelea kushindana na mimi. Tajulikana.
Ishi hapo hapo.
DXU, nimekuja kukupa onyo, kae mbali na Rusi.
Wanavyosema nikae mbali na Rusi unamaanisha nini?
Karibu wako wewe na Rusi unaonesha kuwa mko kwenye mahusiano.
Ngungi, aliyekwambia mimi na Rusi tuko kwenye mahusiano alikudanganya, sio kweli.
DXU, nataka leo utambue kitu kimoja. Sio kwamba kuna mtu ameniambia, ila mimi akili yangu imetangulia kabla yako wewe. Kwa hiyo vitendo ninavyoviona mimi ni dhahiri kuwa wewe na Rusi mko kwenye mahusiano. Kwa hiyo basi sitaki nikuumize, Najua babako anakutegemea sana. Kwa hiyo leo sijaja kishari. Tambua hilo.
Hivi wewe unajielewa kabisa? Au unajisikia kabisa unachokiongea? Unajielewa? Itakuwa wewe unamhitaji Dixio. Si ndio hivyo? Unavyoona mimi nakaa karibu na Dixio. Wewe inakuma sana. Sasa basi, leo nataka nikwambie ukweli wote. Mimi hapa shuleni unavyoniona, sipo kwa ajili ya mambo. Mimi kilichonileta shule nakijua na nakielewa. Alafu kama unampenda Dixio, si mfuate mwambie ukweli. Sikia ni kila siku unakaa unaumia. Kumbe nakuumaga eh? Watu wengine bwana, je, kweli. Kama unashindwa kwenda kumwambia, utakuja mimi nikakusaidia. Haija.
Huyu anajikuta nani? Dixio anipande kichwani. Lucy anipande kichwani, wanajikuta nani? Hivi hawa hawajui kwamba uchawi unanunuliwa? Sasa naona tunakoelekea itajulikana A na E, maji yatajitenga, wadudu watajitenga.
Kuanzia muda huu kaa mbali na Lucy. Nafikiri umenielewa.
Mimi na Lucy si wapenzi, ila mimi na Lucy ni marafiki, tunasaidiana tu kwenye masomo.
Zingatia niliyokuambia.
Mwalimu yako kazi kufundisha, tena sio kutongoza wanafunzi ticha. Madhara yake mimba, ndoto umemukatisha. Nini umemfundisha kwenye maisha? Mwalimu kumbuka kule jera panatisha. My school, my school, wanafunzi malaya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo siseme kama jopo. My school, my school. Mwanafunzi hajui kipi kimemleta shuleni. Je, kipi kitatokea kwenye mitihani darasani? Wengine wenye akili darasani ulogwa kichwani. Ramani ya masomo kupotea na kuchanganyikiwa mtani. Ndoto zao zinabaki kama history kijijini. My school, my school, wanafunzi malaya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo siseme kama jopo. My school, my school. Wajita
Shida nini?
Kwani siku hizi umepatwa na nini?
Lucy, nikwambia acha mazoea na mimi, lakini naona usikii. Sijui shida ni nini. Ni ile jambo tuliongea na nikakwambia kwamba sitaki ukaribu na wewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Lakini
kwenye hii shule wengi mwewe hawaogopi chochote hata mawe, wanakula sio maharagwe.
Si umeona?
My school, my school, wanafunzi malaya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo usiseme kama jopo.
Nimesema begi langu je.
My school, Jua ni uteseka, mvua kiangazi, jua linawaka kaka, wanazunguka wazazi bila kuchoka, na makolo.